Yoeli sura ya pili, ni Yoeli sura ya pili na mstari wa 25. Yoeli sura ya pili na mstari wa 25, Biblia inasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu na jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Nami nitawarejeshea hiyo miaka iliyoliwa na nzige. Unaona, kumbe kuna hata miaka umeipoteza. Mwaka wa kuolewa kwako, mwaka wa kujenga nyumba kwako, mwaka wa kusafiri kwako, mwaka wa kuanza biashara kwako, mwaka wa kusoma kwako, mwaka wa kuwa na mtoto, mwaka wa kuwa na furaha, mwaka wa kuwa na kiwanja, mwaka wa kuwa na cheo, mwaka wa kufanikiwa. Unaweza kuwa umeipoteza hiyo miaka. Sasa Mungu anasema nitakurejeshea. Hebu tafakari hili neno, mpaka mwaka Mungu anasema ataurejesha. Kuna mwaka ambao ulitakiwa wewe umeshajenga nyumba. Kuna mwaka ambao ulitakiwa wewe umeshaolewa. Kuna mwaka ambao ulitakiwa wewe tayari una mtoto, lakini mpaka sasa huna mtoto. Mpaka sasa mimba zinaharibika. Maanake shetani ameiba mwaka wako wa furaha ya kuwa na mtoto. Ameiba mwaka wako wa furaha ya kuwa na kizazi. Sasa Mungu anasema nitakurejeshea. Nataka nitamke neno hili la urejesho kwako unayenitazama wakati huu, ya kwamba chochote ambacho adui shetani na malaika zake wameiba kwenye maisha yako ama wameharibu, kinakwenda kurejeshwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Unaweza kuwa umepoteza amani ya nyumba yako, amani ya ndoa yako. Unanitazama lakini unasema, mtumishi wa Mungu, sina amani kwenye ndoa yangu, sina amani kwenye familia. Nataka nikwambie Mungu anakwenda kurejesha kile ulichopoteza kwenye maisha yako. Ulianza biashara lakini biashara imekufa. Huu ni wakati wa wewe kupokea upako wa kurejesha kilichopotea kwenye maisha yako. Nami ninatamka kama mtumishi wa Mungu niliyepakwa mafuta na Mungu ya kwamba chochote umepoteza, chochote umeibiwa, kama Mungu aishivyo, vinakwenda kurejea katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na ndio maana nataka nikupe habari njema ya kwamba wiki hii kuanzia kesho Jumatano, kama ambavyo unaona tangazo linatembea kwenye TV yetu hii ya Rabbi TV, unaona kuna tangazo linatembea kuhusu kongamano linaloanza siku ya kesho Jumatano. Siku ya kesho Jumatano saa 10 kamili. Saa 10 kamili jioni kuna kongamano kubwa sana la kutakaswa mikono yako na mafuta ya upako. Biblia inasema kitabu cha Isaya sura ya 10 na mstari wa 27, anasema nayo nira